Ya kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids mara baada ya kuweza kutamatika dakika 90 hapo Jumamosi weekend hii Kariakoo derby ambao Simba walipoteza huo mchezo kwa bao la kujifunga wenyewe. Kwa upande huo wekundu wa Msimbazi Simba kupitia mchezaji wao Kelvin Kijili, na mambo akienda vibaya kwa upande wao, na Yanga wakafanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Kocha Fadlu Davids, moja ya kitu ambacho amekizungumza mara baada ya kuweza kutamatika dakika 90 za mchezo ni kwamba katika mchezo huo amepongeza kikosi chake, lakini pia wao hawakuzidiwa na Young Africans kwa namna ambavyo yeye ameutazama mchezo, hawakuzidiwa na Young Africans, na kitu ambacho kimetoa taswira mbalimbali. Ukitazama dakika 45 za kipindi cha kwanza za mwanzoni kabisa Simba waliweza kuchukua mchezo kwa kiasi kikubwa, lakini hapo baadaye dakika 45 za kipindi cha pili mambo yakawa mazuri kwa upande wa Young Africans. Na kikumbushe tu kwamba Young Africans walioongoza kwa possession tangu dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili hadi dakika 90 za mchezo zimeweza kutamatika. Mengi yamezungumzwa, performance ya Simba imezungumzwa kutokana na namna ambavyo waliweza kuperform katika mchezo bora, mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo aliweza kuonyesha katika mchezo huo wa Kariakoo derby, na nini Simba yalikuwa mapungufu yao kwa kiasi kikubwa ambayo Yanga walikuja ku catch up na kuweza kufanya makubwa zaidi dakika 45 za kipindi cha pili, hasa dakika za mwishoni kabisa ambao kama walikuwa wameamka walipokuwa wamelala mara baada ya kufanywa mabadiliko ya Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, Clement Mzize, kuna kitu kikaongezeka kwa upande wa Young Africans na mambo yakawa tofauti kwa Simba ambao Abdulrazak Hamza huyo aliweza kutoka, mabadiliko ya lazima yaliweza kufanyika. Yusuf Kagoma pia aliweza kutoka na mambo yakawa tofauti kwa upande wao. Tujuze kwa upande wako maoni yako na kauli ya kocha Fadlu Davids kwa kuzungumza kwamba hawakuzidiwa na Young Africans, unakubaliana naye kwa asilimia ngapi? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.